Yaani mpaka tunamaliza hii mechi nitakuwa niko hoi sana, yaani kwa raha zako hazina mfano katika hii dunia. Una vitu vya kipekee sana.
Ni mara yako ya kwanza leo unaonja ladha ya tunda langu, ndio maana unanipa sifa zote hizo. Hebu ngoja tuone baada ya miezi michache baadaye kama unaweza nipa sifa kama ulizonipa leo.
Hapana baby, yaani kiukweli wewe ni mwanamke wa kipekee sana, yaani una vitu vya kipekee yako.
Nakumbuka hata ex wangu alishawahi kunipa sifa zaidi ya hizo unazonipa wewe, lakini baada ya muda mchache baadaye kaja kuniambia sina jipya katika penzi lake. Naamini hata wewe utakuja kuniambia hivyo hivyo.
Ah. Ah.
Haya mapenzi anayoleta ni nani? Mi peke yangu kanikosesha amani. Kila anayempenda na wake anampenda. Mapenzi nyumbani ameleta tafarani, hakuna amani, kila siku visirani.
Mo, ni uchafu gani unaoendelea humu ndani? Ni kitu gani ulichokikosa kwangu? Kodi nalipa mwenyewe, na kurisha, na kuvisha, alafu bado unaniletea kenge ngedere asiyekuwa na mbele wala nyuma ndani kwangu mimi.
Mpenzi, hebu punguza jazba. Mimi haki ya Mungu huyu mwanamke simjui kabisa. Kikweli nakupenda wewe tu mpenzi wangu, nakuomba tu mpenzi wangu.
Unadhani mimi ni mpumbavu, si ndio? Sina akili. Yaani mtu usiyemjua ulale naye kitandani? Mo, sasa sikia. Kuanzia leo sitaki kusikia kitu chochote kinachokuhusu wewe. Na humu ndani kwangu naomba uondoke.
Ah, baby. Baby. Lydia.
Kumbe nilirusha jiwe, sikujua nitarudia mwenyewe. Maumivu napata mie, naumia, ni wapi nitapata faraja? Kumbe nilirusha jiwe, sikujua nitarudia mwenyewe. Maumivu napata mie, naumia, ni wapi nitapata faraja? Tabibu, furaha yangu ni wewe. Tabibu, amani yangu ni wewe.
Naona mmerudi. Poleni sana kwa uchovu. Haya, nipeni hiyo pesa. Tumeanza kutaniana siku hizi, sio? Msitaki kunichanganya. Mbona pesa ni ndogo kiasi hichi? Kama mmezificha hizo pesa, leo nitawapiga na mtakuja kuamini.
Hapana, hiyo ndio pesa iliyopatikana leo Big Mama. Kwa hiyo tuvumilie tu.
Nyie, nawajua vizuri sana. Haijawahi kutokea hata siku moja mkanirudia mimi na pesa ndogo kiasi hichi. Naombeni mniambie hizo pesa mmezificha wapi, la sivyo hamtolala humu ndani.
Alafu Big Mama acha kuzingua. Tushakwambia hicho ndo kiasi kilichopatikana leo. Sasa unataka kuongea nini? Kama unaona hii kazi tunayofanya ni rahisi, nenda kadansi wewe.
Alafu wewe na hicho kimdomo mdomo chako hicho. Kwani aliyekuwa anawafundisha kudansi nyie mpaka mkajua ni nani kama sio mimi? Au kwa kuwa mshakuwa masupastar kidogo ndio mnataka mwanze mnipende kichwani? Wewe nitakufukuza humu ndani. Naona unijui vizuri.
Wewe Big Mama wewe, umfukuze ili iweje? Sasa jaribu kumfukuza uone kama hujaenda kucheza yeye. Na hilo ni muli lako. Sijui hata itakuwaje.
Ona mmekuwa sasa. Mnaniletea jeuri ndani ya nyumba yangu. Mshasahau kama niliwatoa vijijini. Sasa leo hakuna kula wala hakuna kuoga. Naenda kufunga bomba langu.
Kwa hiyo unadhani unatukomoa? Muangalie kwanza alivyo.
Sura mbaya kama roho yake.
Irene! Irene!
Haya mapenzi anayoleta ni nani? Mi peke yangu kanikosesha amani. Kila anayempenda na wake anampenda. Mapenzi nyumbani yameleta tafarani, hakuna amani, kila siku visirani.
Mama mdogo, mbona unaonekana kama uko sawa? Halafu mbona umewahi kurudi na safari yako ilionekana kabisa utachelewa kurudi?
Safari yangu imekuwa mbaya sana na ndio maana nimewahi kurudi.
Kitu gani kimekutokea mama?
Irene, sihitaji swali la aina yoyote. Nimekwambia safari yangu ilikuwa mbaya. Huko nilikotoka wamenichanganya, nimevurugwa, kichwa changu hakiko sawa. Tafadhali.
Ni sawa, lakini mimi sijakuuliza kwa ubaya. Nilitaka tu kujua.
Sawa. Sarungi yuko wapi?
Hayupo, ametoka, aliniambia anarudi baadaye.
Sawa, naomba unifuatie maji ya kunywa. Kwa hiyo simu aliacha?
Simu? Aliacha. Si unaona ile pale?
Sawa. Umefika tayari? Sawa, nisubiri hapo hapo nakuja.
Unataka kutoka tena?
Ndiyo, kuna mgeni yuko pale nje naenda kumpokea.
Haya mapenzi anayoleta ni nani? Mi peke yangu kanikosesha amani. Kila anayempenda na wake anampenda. Mapenzi nyumbani yameleta tafarani, hakuna amani, kila siku visirani, yanachanganya mapenzi. Haya mapenzi anayoleta ni nani? Mi peke yangu kanikosesha.
Vipi, kimetokea nini huko?
Mama ametoka nje mara moja, kuna mtu ameenda kumchukua.
Unaenda wapi sasa?
Sasa si ametoka. Ndio swali gani ambalo unaloniuliza? Kwa hiyo nataka mimi nibakie humu ndani aje atufume, si ndio?
Nimekwambia ametoka nje mara moja, so muda anarudi. Wewe unavyoenda pale akikuta umekaa kuuliza umeingiaje humu ndani, utajibu nini? Mimi nimemwambia umetoka. Unataka kuniletea matatizo, si ndio?
Haya mapenzi aliyoleta ni nani? Mimi peke yangu kanikosesha amani.
Kaa hapo hapo mpaka nikaangalie kwanza ndio utatoka.
Haya mapenzi aliyoleta ni nani? Mimi peke yangu kanikosesha amani. Kila anayempenda na wake anampenda. Mapenzi nyumbani yameleta tafarani, hakuna amani, kila siku visirani, yanachanganya mapenzi. Labda nimepangwa kukosa, maana kila siku nafanya makosa, na chozi langu limegeuka kinywaji. Ona mapenzi yamewachanganya ndugu, tafarani, mambo na vurugu. Mama na share na mwanae, mtoto anatoka na baba.
Usitoke.
Karibu binti yangu. Karibu sana binti yangu.
Asante sana mama.
Humu ndani tunaishi watu watatu. Nipo mimi, kuna binti yangu na kuna mpenzi wangu pia. Na wewe utakuwa wa nne. Naomba ufanye kazi kwa wakati na ufanye kazi kwa bidii sana.
Sawa mama, usijali kuhusu hilo.
Hey. Huyu nani tena?
Huyu ni dada yetu wa kazi. Nimeona nimlete kwa sababu tushakuwa wengi.
Yaani mama mdogo, toka nimerudi hili ndio jambo la maana umefanya. Afadhali maana.
Shikamoo dada.
Wewe shikamoo za nini? Acha ushamba. Hapa ni mjini, changamka. Eh? Alafu na nguo zangu uko ndani. Tena nikakupa unifulie kwanza sasa hivi.
Wewe. Yaani mwenzio ndo kwanza amefika sasa hivi. Unataka umpatie nguo zako akakufulie. Hebu mwache apumzike basi hata kidogo.
Usijali mama. Mimi nitaenda tu kufua hizo nguo. Dada, twende ukanipatie nguo.
Halafu wewe, sijapenda hiyo tabia yako. Hebu punguza basi hizo tabia zako za kishenzi kishenzi humu ndani.
Kwani hapa amekuja kufanya nini?
Mfanya kazi. Twende.
Unajua huyu Big Mama yuko serious. Kwa sababu mpaka sasa hivi hajatuambia lolote lile.
Kwani ulifikiri anatania? Namjua vizuri sana yule mama. Ni ana roho mbaya kama kiganja chake cha mkono. Sasa subirini muone kama tutapata chakula.
Sasa tunafanyaje? Na mimi siwezi kulala na njaa. Hivyo nitaumwa vidonda vya tumbo mimi.
Sasa kwani unafikiri tutafanyaje? Tukaze tu, hatuna jinsi, ila tunatakiwa tujiongeze sana muda mwingine tukienda kwenye show.
Wewe Rayans. Sisi tuko hapa tunajadili mambo ya kula, wewe upo busy una chat. Au utakula message zako hizo.
Kwanza mimi naona mnanipigia mikelele tu hapa. Bora yangu ninafanya maarifa ya kula na muda sio mrefu bebe yangu ananiletea chips kuku. Upo.
Hapo tu shoga yangu mimi ndo napokupendeaga. Sasa sikia. Mwambie shemeji atoe chips sahani hizo tatu ili kila mmoja apate ya kwake.
Sawa, nitamwambia. Ila kesho tutaenda wote getoni kwake ukanisaidia kuchanua miguu.
Wewe tena. Kwani si kula chips za shemeji kuna ubaya? Eti Feti.
Hakuna ubaya wowote. Maisha ni kusaidiana.
Kwani na nyie si mtafute mabona kuwahonga? Kazi tu kudandia magari tu kwa mbele mtagongwa.
Tabibu, furaha yangu ni wewe. Tabibu, amani yangu ni wewe. Tabibu, furaha yangu ni wewe. Tabibu, amani yangu ni wewe.
Nikwambie kitu mpenzi wangu, kila nikitazama macho yako, nikitazama sura yako, hata mwendo wako hivi unavyotembea, unaonekana ni mtu mwenye uchovu sana.
Ni kweli mpenzi wangu, lakini tutafanyaje? Ndo kazi zetu.
Okay, ila mpenzi wangu usijali sana, kwa sababu changamoto siku zote huja pale kwenye mafanikio. Yaani ukiona unalolifanya lina mafanikio mbele yake, basi lazima kuna changamoto zitajitokeza. Mimi nakuomba tu usijali sana kuhusu haya mateso, manyanyaso na kila kitu ambacho kinakukuta kwa sasa. Vuta subira, muombe Mungu. Mimi naamini anaona jitihada zako zote, na ipo siku moja tu atakunyoshia na utaweza kufanikiwa, mpenzi wangu.
Ni kweli, lakini hata wewe pia usichoke kupambana, kwa sababu naamini ipo siku tutaishi kwenye maisha mazuri na tutaondokana na hizi changamoto za maisha.
Ndio maana nakupenda mpenzi wangu. Okay, kiukweli nimekaa nyumbani, ile ulivyoniambia kuona njaa nikakosa amani kabisa hata ya kulala. Ndio maana nikaona usiku usiku, ili mradi tu nije kukuletea mzigo wako ambao umeniagiza. Nimekuletea chakula hiki hapa mpenzi wangu.
Kwa hiyo
Mi naomba tu usije ukasahau kama kesho tuna miadi mimi na wewe, kwa sababu mimi naamini unajua ni jinsi gani mimi nilivyokumisi. Unajua ni kitambo. Kwa hiyo naomba kesho ufike, tena ufike kwa kuwahi.
Kikubwa uzima tu mpenzi wangu, kuja lazima, kwa sababu mimi ndo nimekumisi zaidi yako.
Bye.
Tabibu, furaha yangu ni wewe. Tabibu, amani yangu ni wewe. Tabibu, furaha yangu ni wewe. Tabibu, amani yangu ni wewe.
Wewe njoo hapa. Hicho nini?
Ni vitu tu vya kawaida.
Havina jina.
Ni nguo tu. Kwani vipi Big Mama? Mbona maswali yamekuwa mengi sana?
Mbona kama nahisi harufu ya chips na mishikaki? Nione.